Wapendwa mashemasi, waheshimiwa sana mashemasi, mtambue kwamba kama mlikuwa mmenogewa na hiyo title, ni mimi naitumia kwa mara ya mwisho kwenu. Natumaini hamtatusaliti kwamba tumekusanyika kundi hili alafu ninyi mkaja kukataa katikati. Kwa nini mlitualika basi mkifanya hivyo? Nisingependa kusema maneno mengi ya kwangu. Napenda zaidi kufuata ile homilia iliyoandaliwa na Mama Kanisa kwa nafasi ya daraja ya upadre. Lakini naomba ninyi pamoja na jumuiya nzima niruhusu kutumia dakika chache za maneno ambayo ni ya kwangu kwa ajili yenu wapendwa na waheshimiwa mashemasi ambao kama nilivyosema tunatumia title hiyo kwa mara ya mwisho. Nikishamaliza ibada hapa nisisikia mtu mwingine anawaita mashemasi. Na kwa maneno yangu
Ningelipenda kuendeleza homilia au mazungumzo aliyotupatia Mhashamu Baba Askofu Ludwig jana jioni kwa wazo moja, alafu baada ya hapa sitawachosha na maneno yangu, nitafuata kwa ibada kabisa mambo yalivyoandaliwa na Mama Kanisa. Jana Mhashamu Baba Askofu ametupatia wazo juu ya ukuhani au upade, na akaongelea juu ya kuhani mmoja ambaye ukiniuliza baba yake ni nani, mama yake ni nani, siwezi kukuambia kwamba hata maandiko matakatifu alishindwa kujua baba yake ni nani.
Mtasikia mara nyingi watu wakiwaimbia ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Kwa mfano wa Melkisedeki. Huyu Melkisedeki ni nani? Ni mfalme fulani ambaye anaingia katika maandiko matakatifu na kufutika. Anakutana na Ibrahimu, baba wa taifa teule. Ikiwa Ibrahimu ametoka kuwashinda maadui, na yeye anakutana na Ibrahimu, na tunashangaa Ibrahimu anatozwa zaka na huyu kuhani. Nasema kuhani wa Mungu aliye juu. Ni kuhani wa Salem, manake anayeleta usalama. Ni kuhani wa amani, wa shalom. Alafu baada ya hapo hatusikii tena katika Agano la Kale mpaka mwandishi wa kitabu cha Ibrania katika Agano Jipya ndiye anaturudishia tena kwenye wazo la huyu mtu. Anajaribu kumweleza ni nani huyu, lakini hafaulu sana hata mwandishi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Anamalizikia kwa kusema hana baba, hana mama, hana mwanzo wala mwisho. Ni mfano wa mwana wa Mungu.
Kuhani milele. Naomba mara kwa mara mkipata nafasi ya kuongea na Baba Askofu Ludovick aendeleze wazo hilo la kuhani kama Melkisedeki aliloanza jana. Yeye ni mtaalamu wa maandiko matakatifu, mimi hapana. Yeye ataweza kueleza vizuri zaidi, lakini ninalojua kutokana na maandiko hayo matakatifu ni kwamba inakaziwa na huyu mwandishi wa barua kwa Waebrania ni kama moja kati ya waamini wenye uwezo na madaraka ya kufundisha, anazuka kati ya wana wa Israeli na kuanza kuwaeleza nini iliyo uhusiano kati ya ukuhani wao unaotokana na Haruni na ule ukuhani ambao ni wa Kristo. Na sisi tunakuwa makuhani. Ninyi wapendwa, mnapopata ukuhani mnakuwa makuhani si kwa mfano wa Haruni, mnakuwa makuhani kwa mfano wa Melkisedeki. Kwa nini mfananishwe na mtu asiyekuwa na historia? Mwandishi wa Waebrania ana neno kubwa la kutufundisha kuhusu ukuhani wetu. Ni kwamba ukishakubali kuwa kuhani kwa mfano wa Melkisedeki, maana yake katika kazi yako huna baba wala mama, huna babu wala bibi, huna ukoo wa kuhesabia na kuweka misingi yake juu yake unapotekeleza kazi ya ukuhani. Ni kwamba wewe kama kuhani huwezi ukarithi ukuhani kutoka kwa baba yako au mama yako au kwa wajomba au kwa nani, ukurithi kutoka kwao. Na kwa hiyo unapotekeleza kazi yako usianze kujiuliza mjomba atafurahi nikifanya hiki au baba anakubaliana na wazo kama hili. Wewe ni kuhani kwa mfano wa Melkisedeki, yule mtu wa ajabu ambaye hatujui baba yake wala mama yake. Kwa hiyo na wewe kazi yako utapaswa kuitekeleza kwa misingi hiyo. Upati mwongozo tena katika jamaa yako. Kama unaitwa Silayo, manake ukoo wa Silayo sio unaoongoza maisha yako ya kipadri. Na huyu kuhani ambaye mwandishi wa barua kwa Waebrania amesema ni mwana wa Mungu, maana yake Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndio kiongozi wako katika kazi ya ukuhani. Tumekusanyika hapa kuwaombea neema ili muweze kutekeleza kweli kwa dhati katika maisha yenu yote tangu leo mpaka kufa kwenu. Mkiweza kuwa wazee kama mimi mkafikia miaka 80 ya umri, bahati yenu au balaa yenu sijui mtaihesabuje, lakini manake hakuna kingine kinachokatiza huo ukuhani Ni Mungu mwenyewe kwa kukuletea kifo, kwa kukukaribisha katika makao yake. Nadhani tayari nimewachosha kwa maneno yangu mengi. Naomba sasa Mhashamu Baba Askofu, wapendwa waamini wote, na ninyi hasa waheshimiwa na wapendwa sana mashemasi, sasa ni kariri ile homilia iliyoandaliwa kwa nafasi ya leo. Ndugu zangu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zetu na rafiki zenu wanaitwa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika Kristo, katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini hata hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani pote, ili kwa njia yao na kwa maalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadi wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa, baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa njia yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, na mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawanyeni wote lile neno la Mungu ambalo ninyi mlilipokea kwa furaha.
Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni, sadikini mnachosadiki, mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo, ambaye kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo, eleweni vizuri mnachokitenda na igeni mnachokitimiza. Na kwa sababu mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa maisha. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa sala za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili yenu tu, wala si kwa ajili ya taifa la Mungu peke yake, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Kwa hiyo, timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Kristo. Hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu, na kutaka ushirika naye. Mjibidishe kwa kusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndio maana mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Sasa Mapadre wateule watajongea mbele ya mwadhama ili awahoji juu ya nia yao ya kuomba kupewa daraja ya